Sijafukuzwa kazi. Mimi ndo nilipumzika mwenyewe baada ya zile kelele kuwa nyingi, too much talk talk.
Wewe unawezaje kupumzika kazini bwana?
Napumzika, ndugu zangu.
Ulijiamulia au uliomba ruhusa?
Mimi niliandika barua, niliambia mimi naomba nipumzike mpaka hatima yangu itakapokuwa, yani nafsi yangu itakapokuwa sawa kurudi nitarudi.
Baba Levo alithibitisha umefukuzwa.
Baba Levo nani lopolopo, Baba Levo anakuambia A, kesho anakuambia B, kesho kutwa anakuambia C, kwa hiyo achane mwingine anatoka kwenye pua lake lile, kwa hiyo wala sawa kumfuatisha.
Juma, uliamua kupumzika kwa sababu ya Zuchu alichokiandika?
Eh?
Uliamua kupumzika kwa sababu ya alichokiandika?
Of course pia kinachangia kwa sababu unaona kama taasisi alafu tunafikia pabaya, unajua ile watu wanawekeza hela vitu kama hivyo, alafu kuwa na drama drama tofauti tofauti, so inakuwa haipendezi.
Drama tunapeleka nyinyi.
Sio drama tunapeleka sisi, mimi niko pale nimeajiriwa kwa sababu ya kupiga pen kuongea.
Okay, boss wako alikwambia nini baada ya hiyo baada ya hiyo message ya Zuchu?
Eh?
Diamond alikwambia chochote?
No, walimalizana wao wenyewe kama kwa sababu haja yeye alizungumza kwa sababu ya media. So wao wenyewe walijua walimalizana vipi.
Kwa yaani Diamond hakutoa kauli yoyote.
Yeah, of course.
Hakukwambia chochote. Mpaka unarudi kazini.
No, mpaka narudi kazini.
Wewe uliporudi kazini ulijaribu
Nyie mngeona tu barua hapa inatembea sasa hivi.
Baada
Wewe duniani kuna siri?
Juma, wewe uliporudi kazini ulijaribu kuongea na Zuchu?
Sijaonana naye na nikionana naye mimi siwezi kuonana na Zuchu kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu. Tupo taasisi moja, basi nitakuwa chizi.
kwenye kipindi wakati anakuja tuliondoka.
No, ile kipindi watu wengi hawajui. Kipindi wakati Zuchu anakuja pale, mimi nilikuwa Zanzibar. Tena nakumbuka ilikuwa Boxing Day. Niliondoka kabla Christmas. Sasa asubuhi napewa taarifa kwamba yeye anakuja kwenye kipindi.
Juma, unajua nawe ni muongo.
Uongo wangu ni?
Watu wako kwenye kipindi cha Mashamshamu walisema unaumwa.
Mimi nilivyoishape. Sasa wale niliwaambia mimi, tena niliwaambia mimi na UTI. Kwa sababu hilo asijue niko wapi.
Wewe kwani Zuchu alikuomba msamaha kwani?
Kwangu wanapajua.
Zuchu alikuomba msamaha.
No, tofauti yangu mimi na yeye ilikuwa niliposti video ya mama yake. Kipindi kile alikuwa kwenye bad situation. Nikaposti video ya mama yake, nakumbuka hata Malem Dida alikuwepo. Akielezea masuala ya ndoa na vitu kama hivyo. So hakupendezwa. Baada ya hapo tuliongea, maisha mengine yakawa yameendelea. So tukawa hatujaonana, alafu kuna misunderstanding hapa katikati zilitokea baina yangu mimi na yeye, lakini sasa hivi tuko fresh.
Yaani upost video ya mamake yeye akuombe msamaha.
Tuko poa. Nilipost, yani yeye hakupendezwa, alinipigia simu akawa anafoka. Umeona kwamba nimepost video ya mama yake kwamba 1 2 3, lakini video ya mama yake, lakini alikuja kufanya interview Mashamsham. Umeona?
Lakini sio interview ya Ricardo.
No, sio Ricardo. Ricardo, issue ya Ricardo alizungumzia ndoa nakumbuka. Pale tayari ilikuwa kashakuja kwenye interview, ashamaliza, ashaongea, ashaniomba radhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani haikuchangia yani interview ya Ricardo.
Nashukuru sana Juma.
Mara mwisho umeongea na Zuchu, mara mwisho umeongea na Zuchu.
Eh? Sijaonana naye, ila niliona naye nini kwa mbali juzi kwenye iftar. Ndio niona naye, lakini niko busy busy. Unajua mimi balozi. Kwa hiyo sikupata bahati ya kukaa naye kibamba.
Chochote cha kumwambia Zuchu, cha kumwambia Zuchu.
Eh? Chochote afanye kazi kwa juhudi. Ndio kila kitu, kwa sababu tupo pale kwa sababu ya kutafuta riziki.
Bosi wako alisema ndoa mwaka huu lakini inawezekana baada ya Ramadhani Zuchu akawa shemeji bwana.
Inshallah. Inshallah. Baada ya Ramadhani, Ramadhani ndio inaisha, ibaki vifungu 5.
Ndio maana yake sasa haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani kwani?
Hata sasa hivi akitaka kuamua sana uwezo bwana.
Utabless.
Mimi nitabless yana kwenye harusi mtaniona. Kwa nini siende? Tena nitakuwa mbele kimbele mbele.
Kila la kheri. Kila la kheri.
Lakini uso wako ukiangalia uso wako
Umekuwa daktari sasa kuangalia mpaka uso.
Unaonyesha kabisa ni mlafi.
Unaangalia mpaka mikunyanzi yangu ya uso.
hamko sawa, yaani uso wako
Unaonyesha kabisa ni
Eh?
una show kabisa kati yako na Zuchu hamko sawa.
mlafi.
Niko naye sawa. Una namba yake ya simu?
Unavyoongea tu hata sura yako.
Mpigie simu basi. Mpigie tuongee naye.
Hebu mpigie mpigie.
Wewe ndio umpigie.
Eh? Mimi simu yangu haina chaji.
Wewe mpigie.
Haina chaji ningempigia.
Moja alitrend juzi kati hapa na ikisemekana kwamba alidate na bosi wako Diamond, Rita.
Nani?
Na juzi kati alipost kwenye Instagram akisema kwamba hawezi kumwacha mwanaume wake mpaka kufa. Watu waka connect dot, labda pengine ni still bado anaendelea kudate na bosi wako na nini.
Au hizo taarifa wakati mnazo?
Mimi simjui.
Kwanza aliweka location WhatsApp.
Nani? Nita ndo nani?
Shemeji yako.
Sio dada.
Hiyo ndio Zuchu ya Tanzania.
Unajua sasa hivi dunia sasa hivi kila mtu anatamani.
Hizo taarifa za sina.
Mimi sina, simjui.
Sasa wewe mtu gani wa kodi?
Bosi wako si anajibu. Anamjua Juma.
Sasa simjui yule video. Mimi najua tu yule kachukua video kama wengine wanavyochukuliwa.
Wewe uliona chatting zake na bosi wako?
Za kutengeneza. Si kuna AI.
Na klipu.
Eh?
Na clip pia niletee maembe.
Na klipu.
Unatengeneza.
Klipu gani za kutengeneza
Unatengeneza.
Juma, zile message
watu?
Walikuwa location.
niletee maembe.
Walikuwa location. Lete maembe sasa, maembe wanahitaji maembe.
Wewe mwenyewe unavyoongea unajistukia.
Yeye magenge hayajui. Location. Walikuwa location.
Kumbe
Location wapi?
Wanashuti wimbo.
unafahamu.
Chumbani.
Unafahamu kumbe.
Unajua detail ya
Nimemuona tu humo, mimi simjui yule binti.
Anavalishwa mpaka na Esma.
Sasa issue ya Esma iko hivi. Sio kwamba anavalishwa na Esma.
Yule binti kamtuma mtu. Unajua bwana, hii dunia kila mtu anataka kupita na upepo kwa staili yake anayojua. Katuma siku hiyo inapiga bodaboda akaja kufuata. Yaani bodaboda akafika. Esma ni mfanyabiashara, maskini ya Mungu. Kwa hiyo yote anayekuja lazima ampokee. Kwa hiyo hawezi kusema huyu nimuuzie, huyu nisifanye, nisimuuzie. Bodaboda kaja, kanunua abaya moja 200,000, kanunua matatu. Hana akataa shilingi 600,000 kwa sababu ya kelele za mitandao.
Sasa mimi swali langu, bosi wako alithibitisha kwamba alikuwa mtu wake. Wewe unasemaje?
Mimi sijaona ndugu yangu.
Au unaogopa kibarua kitaota nyasi?
Sijaona. Si kuogopa, siogopi.
Hivi kwani umefukuza kazi?
Tunaijua hiyo Juma.
Mimi jamani, niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu.
Wewe mkataa Zuchu kabisa.
Mimi naomba kwa kupitia nyie, naomba ngoja nipige magoti kabisa.
Ndio
Nimuombe radhi, nimuombe radhi Kajala,
Sio Zuchu.
nimuombe radhi Kajala na shemeji yangu China kwa sababu maokoto nitakosa.
Sio Zuchu, sio unauliza swala
Anaitwa China.
Wewe jua China hivyo hivyo. Maokoto nitakosa, wameninunia. Maana jana nimekesha mpaka saa 8 za usiku.
Naomba msamaha.
Namuomba msamaha kwa Marioo pale. Marioo anakuja ananicheka, ananibeza. Kwa ajili ya kikripu tu content imenikosti. Na waomba radhi familia yangu, nawapenda sana. Hivyo.
Imeisha. Sisi tunajua namuomba Zuchu msamaha.
Jua watu wengi wanapenda mahusiano yao na ndio maana wako proud na mahusiano yao, lakini hao hao ndio hao hao ambao walikaa na kumcheka na kumkebei Kajala kipindi ambacho matatizo yanamfika. So jamani, tumwacheni yule binti apumzike kwa sasa hivi.
Juma, unamtaja Hamisa kwamba yuko sawa sasa hivi na Harmonize ameachana, lakini waliwahi kuwa na shida.
Walikuwa waongei.
Shida yao
Hamisa na Harmonize walikuwa wazungumzi.
kwa nini?
Itilafu zao zilikuwa tu za kawaida. Tunajua kila mtu jini kujua wale. Hamisa mvimbaji, Hamo mvimbaji. Kwa hiyo
Kwa nini Harmonize anakosana na wanawake sana?
kwa nini Hamisa nani Harmonize anagomba?
Sababu unataja magomvi ya Harmonize, unataja wanawake watupu hapo. Mara Paula, Kajala, Hamisa.
No, hata wanaume kwa sababu nakupa mtiririko wa wanawake kwa sababu wanawake, we hamna mwanamke ambaye uzungumzi naye
Hapana.
ambao we Kwaresma hii na wewe na Ramadhani.
Mimi Ramadhani hapana.
Haya, kwa umefunga wewe, usiseme uongo.
Hapana. Sasa ndio hapana.
Yaani kupishana ni kawaida. Yaani kupishana ni kawaida. Mnapishana.
Wewe unahisi kwa nini Harmonize anakosana na wanawake sana?
Unajua maneno watu wa kike nao wana midomo sana. You never know. Huwezi jua labda huko limetoka huko limeingia huko, neno la huko limeenda huku. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida tu. Ni kawaida katika maisha kugombana na mwanamke wanaume ni kawaida tu.
Okay.
Yaani kwa mfano nataka kusema nini yani?
Haki.
Usitake kuharibu ndoa za watu. Mtoto.
Sasa ndio nauliza kwa sababu unapotaja mara kwa sababu umeuliza.
Mambo ya.
Bongo Trendy TV.